Tofauti ni sehemu nyingi ukiangalia kiufundi, kwa sababu game kama ilituparia, kwa sababu ukiangalia tumecheza kana kwamba Wasudani wapo Sudani kama wako kwao, sisi tumecheza tuko nyumbani.
Wapo nyumbani.
Umeona bwana, sijajua ni jua kali ambayo limetokea leo au ni nini, kwa sababu ukiangalia wachezaji walikuwa ni yani tepe tepe. Umeona bwana, no energy, no attempt of mashuti. Umeona bwana. Kwa hiyo kitaalamu ukiangalia kuna sababu nyingi ambazo zimetokea. Mwisho wa siku lawama inatuangukia wenyewe, kwa sababu ukiangalia tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Hali ya kuwa Yanga mimi naijua tumeshatoka kule kwenye kupata nafasi na tukashindwa kuzitumia nafasi. Leo hii tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia nafasi. Umeona bwana, lakini pia niwapongeze ndugu zetu ni wakubwa, wametuonyesha ukubwa wao ambao wameufanya. Lakini pia tujifunze katika hili, na pia kocha kwa sababu ni game yake ya kwanza ana kujifunza nafikiri, kwa sababu ameona. Mimi sitaki nimlaumu sana mwalimu. Lawama ni kwa wachezaji, nafasi wamezipata, clear chance, lakini tumeshindwa kubadilisha kuwa magoli.
Juma Mwamba, mara kadhaa umekuwa ukizungumza kuwa Young Africans ni moja ya timu ambayo unaiona katika ubora wake, licha kuwa kuna minong'ono mingi huku nje ambayo mnadhani ipo kwa ajili ya kuwapoteza. Ili pengine linatoa tafsiri yoyote au dira yoyote kwamba msimu huu viatu vinatakiwa vikazwe kamba kwelikweli ili Young Africans yafikie malengo yake.
Inatakiwa hivyo kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunahesabu hii game ya tatu, ukiachilia zamba za kwenye ligi. Hii ni game ya tatu. Tayari maneno yashaanza kuwa mengi na yatakuwa kwa sababu kesho wenzetu wanacheza. Wakishinda kesho nafikiri maneno yanaweza kuwa zaidi ya haya. Lakini yote kwa yote lawama yetu wenyewe, nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuconvert kwa magoli. Leo hii unakuta tuna kila mtu anatoka kichwa chini miguu juu hapo.
Ramovic, mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Wengi wana wasiwasi wa zile sabu alizofanya kwa maana ya mabadiliko, kumtoa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Duke Abuya. Waliamini eneo la katikati Duke ameweza kulistahimili vizuri pamoja na eneo la pembeni, lakini kwenye kile alichokifanya unadhani alikuwa ni maamuzi sahihi ama lau alikuwa anatakiwa atoke Stefan Azizi ili aweze kuingia Msonda na wings ziweze kuifungua Al Hilal?
Kitaalamu ukimlaumu mwalimu kwa game ya leo utakuwa unakosea. Nimesema game yake ya kwanza kwa sababu kuna wachezaji anawaangalia ukiachilia kwenye mazoezi, lakini kwenye mechi amewaona leo. Umenielewa? Ukimlaumu mwalimu itakuwa ni kosa. Lawama kubwa ni kwa wachezaji wenyewe. Si umenielewa? Japokuwa mashabiki kidogo nao wameshindwa kujaza uwanja, hiyo no problem, lakini lawama kubwa ni kwa wachezaji wenyewe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Jafet, klabu bingwa ni hesabu. Unazitumia vipi first half? Unaitumia vipi? Umeona wenzetu attempt wanazozipata wanabadilisha kuwa magoli. Sasa wewe unapata nafasi kibao afu unashindwa kubadilisha kwa magoli. Hapo unamlaumu nani? Klabu bingwa sio ligi. Yaani approach ya klabu bingwa ni tofauti na kwenye ligi. Nafasi unaoitumia hiyo hiyo. Kosa nafasi moja, ya pili score. Sasa wewe unakosa nafasi tatu nne.
Lawama umesema zielekezwe kwa wachezaji, sawa, hatukatai.
Kwa wachezaji
45 umeziangalia vyema zaidi. Young Africans walikuwa na uwezo wa kulifikia goli la mpinzani ambaye ni Al Hilal, lakini
So kulifikia tumelifikia more than 3 times. Umeona bana? Na clear chances za magoli kabisa.
sasa tatizo lilikuwa wapi kwa dakika 45 za kipindi cha pili?
Sio kulifikia. Tatizo ni utulivu. Umemtaja Mudasiri na Duke Abuya. Wamecheza vizuri sana. Very very good performance. Hao watu wawili. Ukiangalia shortage ya Ucho leo kama hujaiona wamecheza vizuri sana.
Haujaiona?
Shida wamaliziaji.
Finishing.
Mpumelelo leo tumempa hii mechi ya kwake, lakini anashindwa kutupa kitu ambacho tunakitaka.
Tunakitaka.
Tumemsajili hela nyingi sana. Leo hii yani kuna problem rafiki yangu. Kuna problem.
Ni tatizo lipi ambalo wewe Juma unalitazama na mara kadhaa huenda umelitazama na unasema hili tatizo likifanyiwa marekebisho basi hawa wachezaji watarudi kwenye hali zao, na Young Africans ambayo ilikuwa inaogopwa kwa mechi zake na mpinzani kuomba dakika 90 zimalizike, ndio ambayo sasa hivi inapumulia mirija kwenye mechi ambayo inahitaji alama tatu kubakia nazo nyumbani.
Yanga Africa wachezaji ambao wameogopwa ni bado ni wale wale. Japokuwa kuna wengine wanasema quality imeshuka. Umeona bwana, tuko nao wale wale. Usajili ambao tumefanya tu additional kidogo. Umeona bwana? Wanajua falsafa ya klabu bingwa, wanajua falsafa za ligi, utulivu na kuconcentrate na mipira basi. Utulivu ndio umekosekana. Sasa nashangaa kwa nini?
Physically wako vizuri, ila shida ni mentality ndio haiko sawa.
Kabisa, yani mpaka nashangaa kuna nini? Utulivu tu shehe wangu. Kwa sababu ungesema game umetupalia, wasingekuwa wanafika kwenye penalty box, lakini wanafika, finishing ndio basi hamna.
Yaani kikubwa tumepata nafasi.
Sijui umenielewa hapo Jafet. Kwa hiyo lawama kubwa unapeleka kwa wachezaji wenyewe. Huwezi kupeleka kwa mwalimu.
Lau una lipi la kuambia wachezaji sasa kwenye hii gemu Ambayo gemu za nyumbani ndio gemu za kukupa alama ili uweze kupita katika hatua inayofuata, ni robo finali.
Yes.
Mlivuka malengo ya miaka 25 mkaingia hatua ya makundi na robo ikawa sehemu ya faida ya Young Africans. Safari hii mnaitaka nusu finali na mwanzo ndio umekuwa hivi, mambo ni mrama ama
Target mwaka jana ilikuwa ni robo, ni makundi tukafika robo.
ilikuwa ni makundi.
Mwaka huu target yetu ni nusu. Tukivuka alhamdulillah itakuwa jambo jema, lakini sasa kwa mwendo kama huu, shehe, hii ni klabu bingwa, sidhani, kwa sababu wanatupa ukakasi wa kufanya analysis. Umeona bwana, nafikiri ni turudi kwenye review wa concentrate na mwalimu anavyowafundisha, then watupe furaha, ndio tunachokitaka sisi.
Raha mmekosa
Tumekosa la. Wewe angalia majority ya watu rafiki yangu, tulivyotegemea rafiki yangu. Umeona bwana, unajua juzi nilikwambia kitu kimoja, mwananchi ananunua jezi kama 50,000. Umeona bwana, anakata tiketi 20,000, 70,000 hiyo brother. Jumlisha usafiri, jumlisha kama mtu kaja na gari na time, alafu leo hii wachezaji wanakuja kucheza vile tepe tepe rafiki yangu.
na muda aliotumia pia
Yaani tumecheza kama tuko away. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo ni maumivu ambayo hatukuyategemea.
Na mpinzani yupo hapa kwa takriban siku 6, yupo hapa nchini.
Yuko hapa Ibenge ni mkongwe hapa, anatufahamu sisi, umeona bwana, ametumia mbinu zimempa mafanikio, umeona bwana. Kwa hiyo cha kumalizia Jafeti, turudi kwenye kujirekebisha. Pia mashabiki ningependa kuambia tusiwa discourage sana wachezaji wetu, umeona bwana, tuwape morali, tuangalie game ya pili. Tukiongea sana tutawapa maneno mengi sana upinzani, na kesho wanacheza. Kama kesho akishinda kelele zitakuwa nyingi. Mimi naomba tuwe watulivu, tuangalie.
Mambo jinsi itakavyokwenda.
Yes, wenyewe wameona kwamba watu tumechukia kwa sababu kuna kelele tulikuwa tunapiga pale, kama ulikuwa unaziona. Wenyewe wakienda kutulia wataona kabisa kwamba tumetoka na nani.
Dube Day, maliza neno moja tu kwa Dube Day, kwa Mpumelelo mwana wa mfalme.
Dube Day haijalipa. Dube Day anatakiwa ajifanyie tathmini kabla hajafanywa tathmini. Tumemsajili kwa hela nyingi sana, bado haijatulipa. Umeona bwana? Dube ajisajili, otherwise dirisha dogo anaweza akaflashiwa kama ilivyokuwa tetesi ya Bareke.
Shukrani sana Juma, kuache.
Asante bwana Jafet, asante sana.
Shukrani sana. Mmesema sana, mmezungumza sana na mkaamini hii leo inakwenda kuwa vile ambavyo mlikuwa mkidhani itakuwa. Tofauti ilikuwa wapi Juma?
Tofauti ni sehemu nyingi ukiangalia kiufundi, kwa sababu game kama ilituparia, kwa sababu ukiangalia tumecheza kana kwamba Wasudani wapo Sudani kama wako kwao, sisi tumecheza tuko nyumbani.
Wapo nyumbani.
Umeona bwana? Sijajua ni jua kali ambayo limetokea leo au ni nini, kwa sababu ukiangalia wachezaji walikuwa ni yani tepe tepe. Umeona bwana, no energy, no attempt of mashuti, umeona bwana. Kwa hiyo kitaalamu ukiangalia kuna sababu nyingi ambazo zimetokea. Mwisho wa siku lawama inatuangukia wenyewe, kwa sababu ukiangalia tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Hali ya kuwa Yanga mimi naijua, tumeshatoka kule kwenye kupata nafasi na tukashindwa kuzitumia nafasi. Leo hii tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia nafasi. Umeona bwana, lakini pia niwapongeze ndugu zetu. Ni wakubwa, wametuonyesha ukubwa wao ambao wameufanya. Lakini pia tujifunze katika hili. Na pia kocha kwa sababu ni game yake ya kwanza ana la kujifunza nafikiri, kwa sababu ameona. Mimi sitaki nimlaumu sana mwalimu. Lawama ni kwa wachezaji, nafasi wamezipata, kila chance, lakini tumeshindwa kubadilisha kuwa magoli.
Juma Mwamba, mara kadhaa umekuwa ukizungumza kuwa Young Africans ni moja ya timu ambayo unaiona katika ubora wake licha ya kuwa kuna minong'ono mingi.